Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na usieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo wamehusiwa umma waliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu zangu wapendwa, ningependa katika fursa hii niliyopata leo kuwa na nyinyi hapa, nasaha yangu tuweze kuitoa kupitia kisa ambacho kwamba kimetajwa ndani ya Qur'an. Kisa hicho kingekuwa kinaelezwa tu hivi hivi, asilimia kubwa wengi wetu tungekuwa wazito kukubali kwamba ni ukweli, lakini maadamu kimeelezwa na Allah tabaraka wa taala, na yeye maneno anayotueleza lazima yawe ya kweli. Qul sadaqa Allah, mwenyewe Allah amwambia Mtume Muhammad aseme Allah amesema ukweli, lazima tukiamini. Ni kisa ambacho kwamba mara nyingi kishatolewa na mashekhe wengi, lakini natarajia kwa uchache wa elimu yangu nitakavyokitoa kitatuelimisha baadhi ya machache ambayo kwamba ilikuwa hatuyajui. Kisa hichi kinafungamana na Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, ikiwa yeye ndo baba wa manabii na Mtume Muhammad ameambiwa afate mila ya Nabii Allah Ibrahim, fattabi' millata Ibrahima hanifa. Ni nabii ambaye kwamba Allah amempatia mitihani mengi, na ni lazima Allah ampatie mitihani mingi kwa sababu Allah akikupenda anakutahini. Inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum, Allah akipenda watu anawatahini. Na pale unapomwomba Allah akupende, basi jiandae na mitihani. Katika binadamu, ukitaka kujua rafiki wa kweli anayekupenda kweli ni yule atakayekusaidia wakati uko katika mitihani. Lakini Allah akikupenda kweli atakuingiza katika mitihani, akuone utamfadhilisha yeye Allah ama utafadhilisha nafsi yako. Hakuone utafadhilisha pepo yake aliyokuandalia ama utafadhilisha dunia unaishi juu yake. Ni kitu gani utakaotanguliza mbele ya macho yako? Lakini wengi wetu tumefadhilisha maisha duniani tukayasahau maisha akhirani. Kalla bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Mumeifadhilisha na mkaitanguliza maisha duniani na akhira ndo khair na yenye kubaki. Kalla bal tuhibbuna alajilata wa tadharuna alakhirah, munapenda ya haraka na mnaacha akhira, yani dunia na mnaacha akhira. Waman kana yuridu alajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Waman arada alakhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min faulaika kana sa'yuhum mashkura. Yoyote ambaye kwamba atataka kwa haraka apewe duniani, man kana yuridu alajila ajjalna lahu, yoyote ambaye kwamba yataka apewe kwa haraka duniani tu tutampatia yeye kwa haraka. Lakini je, atapewa chochote anachotaka? Asema la, ajjalna lahu, tutampatia kwa haraka ma nashau, kile tunachotaka sisi, si yale yote anayotaka yeye atapewa, lakini kile tunachotaka sisi, bimaana anachotaka Allah ndo atakufanyaje? Atakupatia. Na je, watu wote wanaotaka hapa duniani wanapewa? Liman nuridu, kwa yule tunayemchagua sisi. Kwa hiyo ukitaka kwa haraka hapa duniani, kwanza utapewa kile anachotaka Allah, si yale yote unaotaka wewe. Pili, watapewa baadhi, si wote wanaotaka kwa haraka watapewa. Lakini waman arada al-akhirata, yoyote ambayo kwamba itakuwa lengo lake yataka akhira na pepo, Wasaa laha sa'yaha wa huwa mu'min, na afanye bidii ya kuipata pepo hali ya kuwa yuko na imani. Faulaika kana sa'yuhum mashkura, hao ndo bidii yao itakuwa ni yenye kushukuriwa. Na Allah tabaraka wa taala amejiita ni shakur, ni mwingi wa kushukuru. Bimaana jambo dogo zuri unalolifanya anakulipa malipo makubwa ambayo kwamba ukilinganisha na lile ulilolifanya malipo hayaingiliani, kwa sababu yeye ni mwingi wa kushukuru. Na nyote mnafahamu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule mwanamke ambao kwamba ni kahaba yafanya uzinifu, amemnywisha umbwa maji na Allah akamsamehe madhambi, akamrehemu na akamwingiza wapi? Peponi. Alimnywisha umbwa maji mara ngapi? Naam, alimnywisha mara ngapi? Nijibuni, mara ngapi alimnywisha? Mara moja. Na amemnywisha lita ngapi? Umbwa hiyo lita ngapi? Hata 1 lita ifiki. Hayo maji ambayo kwamba yule umbwa amekunywa, ikiwa itakuwa thamani haifiki 20 bob Kenya money. Lakini angalieni vile Allah ni shakur, ni mwingi wa kushukuru. Inna rabbana laghafurun shakur. Amefanya jambo dogo sana, lakini akamsamehe, akamrehemu na mwisho akamwingiza peponi. La tahqiranna min alma'rufi shay'a, musidharau jambo lolote zuri, hata kama ni dogo kiasi gani, usidharau, kwa sababu Allah ni mwingi wa kushukuru. Sasa Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, Allah akampatia mtihani, na amempatia mitihani kadhaa, si kwa sababu ilikuwa ataka kujua ukweli wake ama ukweli wa imani yake ama ukweli wa mapenzi yake, lakini ilikuwa anataka kutufunza sisi kupitia kisa cha Nabii Ibrahim. Haya ndo mapenzi ya kweli, na sisi tukiwa twadai kweli tumpenda Allah, tuwe kama huyu kiongozi wetu, baba wa manabii. Amepewa mitihani kadhaa. Mtihani wa kwanza aliyojaliwa Nabii Ibrahim, amejaliwa kwamba ameoa na ameketi muda mrefu katika ndoa na hajapata mtoto. Mtihani wa pili ni pale alipokuwa akiwalingania watu wake mpaka mwisho akaamua kumuingiza katika moto kumchoma. Nabii Ibrahim ameishi ndani ya moto 3 days, 24 hours times 3 yuko ndani ya moto, lakini huo moto haukumchoma. Mtihani wa tatu amepewa baada ya kuwa ameomba muda mrefu apewe mtoto. Alipopewa mtoto akaambiwa huyo mtoto na mamake awapeleke jangwani waketi peke yao, yeye aachane nao. Waonaje huo mtihani? Mpaka akawa anaomba dua, anasema rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in 'inda baytika almuharram rabbana liyuqimu as-salah. Mimi nimewapeleka familia yangu waenda wakaketi sehemu jangwani, desert, kwa malengo wapate kusimamisha swala. Nabii Allah Ibrahim ameamrishwa na Allah na yeye yatekeleza mpaka mwisho. Mke wake anamwambia unatuacha hapo, unatuachia nani? Hapa ni desert, hamna maji, hamna mimea, hakuna duka, hakuna yoyote. Wewe unaondoka na wewe ndo mwanamume, na mimi ndo nimejifungua saa hizi, mtoto mdogo yanyonya. Mimi mama yafaa nile vizuri nishibe, mtoto apate maziwa. Ni nani atakayetusaidia? Wewe waondoka. Nabii Ibrahim hivyo hivyo yuaenda na wala angalii nyuma. Mwisho amuuliza Allah amaraka bihadha, hivi Mola wako ndo amekuamrisha ufanye hivi? Akajibu akasema naam. Mke wake akasema ikiwa Allah amekuamrisha ufanye hivi, basi Allah hatatuacha tudhalilike hapa, na yeye ndo atabeba majukumu yetu hapa. Nabii Allah Ibrahim aliomba dua sana, na hakuomba dua tu kupata mtoto, bali aliomba dua apate mtoto mwema, sio mtoto tu. Tofauti na sisi wengi tukiomba dua huwa tunaomba tupate watoto, hatuombi kupata watoto wema. Lakini Nabii Allah Ibrahim alisema rabbi habli minas salihin, ewe Mola wangu nipatie mtoto mwema. Kisha angalia ametumia neno hab. Hab katika lugha ya Kiarabu hizi words ziko na meaning tofauti.
Hata Nabii Allah Zakaria alipokuwa yomba mtoto, fanadatu almalaikatu hunalika daa Zakaria rabbah qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba. Ametumia neno habli, sawa. Hata Allah aliposema katika Qur'an anasema walillahi Allahu yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur. Hata Nabii Allah Suleiman alipoomba dua apewe ufalme asema rabbi hab, alisema wahabli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Hakusema nipe, atini, nipe, amesema hab. Neno hab ni kuomba upewe kitu ambacho kwamba hauwezi kipata kwa bidii yako. Tuko pamoja? Sasa Nabii Allah Suleiman alipoomba ule ufalme mpaka aweze kuongea na wanyama, aweze kucontrol majini, aweze kuamrisha upepo, wasakharna lahu ar-riha tajri biamrihi rukhaan haythu asab, mpaka kuweza kuamrisha upepo. Kweli huu uwezo wote mtu atapata kwa bidii yake kweli? Utaenda uinushe gym ndo uweze kuamrisha upepo ufanye kazi? Alijua kwamba hii yote haiwezi patikana kwa ujanja wala kwa bidii wala kwa lolote, ndio maana akaomba dua kwa Allah na akatumia neno hab. Hab ni Allah kukupatia kitu ambacho kwamba huwezi pata kwa bidii yoyote utakayokuwa nayo. Na hii ni ishara tosha kuonesha mtoto hauwezi pata kwa bidii yako, ni Allah anakupatia. Lakini leo baadhi ya wanaume mnafanya kana kwamba watoto ni tomato. Unaenda chagua nyanya zilizoiva vizuri na nyanya mbichi. Wengine wananyanyasa mpaka wake zao, wewe nimekuoa sasa miaka 10 hujazaa. Au mke akizaa mtoto wa kwanza wa kike, wa pili wa kike, wa tatu wa kike, unamwambia wa nne ukizaa wa kike ndo nimekuacha, unaenda zako kwenu. Kwani yeye anachagua tomato sasa? Anachagua nazi, nazi iliyokomaa na nazi ambayo kama ni mbichi. Si yote ni uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Sasa Nabii Allah Ibrahim akaomba dua akasema, rabbi habli minas salihin, ewe Mola wangu nipatie mtoto mwema. Na ameomba dua hii manabii wawili katika Qur'an, Nabii Allah Zakaria, Nabii Allah Ibrahim, ndo manabii ambao kwamba waliketi muda mrefu katika ndoa na hawakupata watoto. Nabii Ibrahim yaruzukiwa mtoto akiwa na 83 good years ndio yapata mtoto. Huyo mtoto anamuita babu ama anamuita baba? Hiyo umri 83 years, mtoto atakuita babu wewe ama atakuita baba? Sio ni umri ya babu, si ndio? Lakini angalia Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam na Nabii Allah Zakaria. Nabii Allah Zakaria alikuwa akiomba dua kusema rabbi habli min ladunka waliya, na Allah tabaraka wa taala amemwelezea Zakaria katika Quran, ittakhadha makanan khali wa qala bisautin khafi yunaji rabbahu alali rabbi habli min ladunka wali. Anamwomba Allah, nipatie mtoto, nipatie mtoto. Na wote wanaomba, lakini wao walikuwa wakiomba na wakiamini kwamba wanaomuomba anasikia na ana uwezo wa kujibu na atatujibu kwa wakati anaotaka yeye, na hawakuchoka kuomba. Lakini leo sisi mara nyingi tukiwa na mambo yetu tukiomba tukiomba tukiomba, mwisho tunasema nimeomba sana, wacha nijaribu njia zingine. Waenda kwa wataalamu, wamtafuta mchawi, mganga akupatie madawa ambayo ifunga kiunoni, hakikisha wiki 2 ama siku 40 huja hatoa kiunoni, na hakikisha haijagusa maji. Sasa wewe ukiambiwa usitoe kiunoni na isiguse maji, inamaanisha nini? Si inamaanisha uketi mchafu tu wewe. Maanake kutoa huwezi. Maanake leo ungeambiwa tu isiguse maji, waweza itoa ukaoga alafu ukavaa, si ndio? Lakini naomba usitoe na isiguse maji. Alafu wallahi subhanallah, kuwa na iman na tauhid ni neema na ni kuwa na akili. Wewe utaendaje kwa mtu ambaye kwamba yeye mwenyewe acha kupata mtoto, hata kupata mke hajapata, kisha umwambie yeye ndo kufanyie mpango upate mtoto?
Alafu utapata mtu akwambia hujafukuzwa ndo maana ukimbie. Ukifukuzwa na wewe pia utakimbia. Sijui mnafahamu lugha yangu. Sasa Nabii Allah Zakaria na Nabii Allah Ibrahim walimuomba Allah sana dua, hawakukata tamaa. Kitu ambacho kwamba hujaandikiwa kukipata ni kile ambacho kwamba umekufa hali ya kuwa hujapata, lakini maadamu bado unaishi, kuwa na matarajio, huenda leo sijapata, lakini kesho nitapata. Na last minute can save a man, si ndio? Muda wa mwisho mwisho inaweza kusaidia. Na usitake tu maadamu umeomba dua lazima ulichokiomba upewe. Mara nyingine yaweza kuwa kwako ni kheri usipate mtoto, pamoja na kuwa usimwekee dhana Allah ukasema yaonesha mimi ni bora nisipate mtoto, Allah anaona hivyo. Wewe weka dhana njema, najua kwamba kuna muda ukifika nitapata kama mimi nastahiki kupewa. Na ikiwa hujapata, kuna kitu bora zaidi Allah atakupatia baada ya wewe kusubiria mtihani huo aliokupatia. Sasa Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam akaomba dua sana apate mtoto. Allah sema fabasharnahu bighulamin halim, tukampatia bishara kupata mtoto. Kisha huyu mtoto akapewa sifa ngapi? Akapewa sifa kadhaa. Sifa ya kwanza Allah akasema ghulam, na sifa ya pili Allah akasema halim. Hii ghulam ikamfanya Nabii Allah Ibrahim aelewe vitu viwili. Kitu cha kwanza, aelewe mtoto atakayepatiwa sio mtoto wa kike, ni wa kiume. Ghulam inamaanisha mtoto wa kiume. Alafu kitu cha pili, waweza pewa mtoto baada ya muda mfupi tu akafariki, hata kabla ya kuita baba, si ndio? Lakini Allah akamsifu ghulam kuonyesha kwamba huyu mtoto hata kufa akiwa mchanga bado atakuwa mkubwa mpaka apate sifa ya kuwa ghulam. Ghulam ni mtoto wa miaka 7 kwenda mpaka kubalighi, ndo ghulam. Kisha baadaye, kwa sababu Allah amemruzukia mtoto huyu akiwa ni mzee wa miaka 83, akampatia mtoto ambao kwamba anaweza kuendana na uhalisia wake, kwa sababu mzee hana nguvu, si ndio? Akipewa mtoto kurutu, si pressure zitampanda. Lakini Allah akasema ghulam halim, bi ghulamin halim, tukampatia bishara ya kupata mtoto mpole, kwa sababu yeye ashakuwa mzee, lazima apate mtoto mpole ndo kidogo aone raha na yeye, si ndio? Akapewa bishara ya kupata mtoto, na bishara hii ilipokuja, mke wake Ibrahim ilikuwa amezeeka sana, ni nyanya, hata period hapati nao tena, sababu wanawake wakifikisha miaka 50 huwa period inakatika, na ikishakatika period hapati tena ujauzito. Lakini waliamini kwamba aliyemjalia Adam kupatikana bila baba na mama yuweza mruzukia yeye mtoto. Alimjalia Mariamu kuzaa bila ya kufanya tendo la ndoa na mwanamume yoyote, ana uwezo wa kumpatia mtoto mtu aliyokuwa na mke hata kama amekata damu yake ya mwezi. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Na ilipokuja bishara kwa furaha, kwa furaha, si kwa kuwa wadhania Mungu aweza, furaha nyingi, akasema aalidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li sheikha, je, mimi nitazaa kweli na mimi ni nyanya kizere na mume wangu ndo huyo mzee kabisa? Ikiwa mke amezeeka, huwa mume yuko wapi? Kati ya mke na mume mara nyingi wakioana, nani anakuwa mkubwa wa mwingine? Si ni mzee? Sasa ikiwa yule mdogo ashazeeka, huyu bwana yuko wapi? Sasa amezeeka zaidi. Sasa kwa furaha nyingi akasema nitazaa na mimi nishazeeka hivi. Leo tu wake zetu hawa miaka 25 wako na nguvu zao, lakini wakipata mimba wanadhoofika, si ndio? Mpaka mtu yoona kuinama kutewa mate hawezi, yoona kopo lake akiwa na ujauzito, yoona kopo limejazwa mchanga ndani, akitaka kutewa mate yoinusha tu kopo, yotema hapo hapo.
Kwa sababu yodhoofika, ndio hamalatu ummuhu wahnan ala wahn, si ndio? Sasa ikiwa hawa ambao kwamba na miaka 25, 23, 28 ujauzito wapeleka mbio, je, huyu nyanya kizee apewa ujauzito itakuwaje? Yule aliyompatia ujauzito akamjalia apate ujauzito, pia amempatia uwezo wa kupambana na ujauzito wake.